Wapiganaji wa Hizbullah washambulia maeneo ya kijeshi ya Israel kuunga mkono wa Gaza. Wapiganaji wa harakati ya mapambano ya Kiislamu huko mwa Hizbullah ya Lebanon wameendeleza mashambulizi yao dhidi ya ngome ya kijeshi la utawala haramu Israel karibu na mpaka wa nchi hiyo na ardhi zinazokaliwa kwa mabavu Israel. Kujibu vita vya utawala huo haramu wa Israel dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Taarifa ya Hizbullah iliyotolewa Jumapili imebainisha kuwa kundi hilo liliwalenga wanajeshi wa utawala dhalimu wa Israel kwenye kambi ya Birkat Risha na kusababisha hasara miongoni mwa wanajeshi vamizi. Aidha, wanajeshi kadhaa wa Israel pia walijeruhiwa wakati wa mashambulizi zaidi ya Hizbullah karibu na kituo cha kijeshi cha Hanita kilichopo takriban kilomita 15 maili 9.3 kaskazini mashariki mwa Nahariya. Hizbullah ilisema Jumamosi kwamba iliendesha mashambulizi yake mawili kwenye kituo cha Israel cha Birkat Risha karibu na mpaka na kusababisha vifo na majeruhi. Ripoti za vyombo vya habari zilisema wanajeshi wanne wa Israel walijeruhiwa katika mashambulizi hayo, mmoja wao akiwa mahututi. Hizbullah baadaye ilitangaza kushambulia vituo vinne zaidi vya Israel, ikisema ililenga makundi ya wanajeshi wa Israel. Huku hayo yakijiri, mashambulizi ya makombora ya Israel ililenga eneo la Wadi Hassan nje kidogo ya mji wa mpakani wa Lebanon wa Aljibain pamoja na viunga vya miji ya Lebanon ya Kiam, Deir Mimas, Blida, Houla, Mais al-Jabal na Kfar Kila. Hizbullah katika taarifa yake ilitangaza kifo cha mpiganaji wake mmoja zaidi aliyetambuliwa kama Ridwan Hamod, ikisema anatokea mji wa kusini wa Tiro. Baadaye siku ya Jumamosi, vyombo vya habari vya Israel viliripoti ving'ora vya tahadhari katika sehemu ya kaskazini ya maeneo ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu Israel na milipuko katika eneo la Upper Galilee. Utawala wa Israel umekuwa ukifanya mashambulizi ya hapa na pale kusini mwa Lebanon tangu Oktoba 7 ulipoanzisha vita vya kutisha dhidi ya utawala wa Gaza unaozingirwa. Hizbullah hutekeleza mashambulizi ya roketi karibu kila siku katika maeneo mpakani, huku Israel ikitekeleza mashambulizi ya anga na mizinga kusini mwa Lebanon. Zaidi ya watu 120 wauawa katika upande wa mpaka wa Lebanon tangu Oktoba 7, wengi wao wakiwa wapiganaji wa Hizbullah na zaidi ya raia 12. Israel inasema takriban wanajeshi wake 6 na walowezi wanne wameuawa katika eneo hilo na jeshi la Lebanon limepoteza mwanajeshi mmoja. Raia 17 wa Lebanon, watatu kati yao waandishi wa habari, pia wamepoteza maisha katika mabadilishano hayo. Kwingineko, Der Spiegel, Hamas inazidi kuwa imara, kuiangamiza ni jambo lisilowezekana kabisa. Gazeti la Der Spiegel la nchini Ujerumani limeripoti kuwa ni jambo lisilowezekana kabisa kuiangamiza harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, kwani kwenye vita harakati hiyo ndipo inapokuwa na nguvu zaidi. Kituo cha upashaji habari cha Palestina kimelinukuu gazeti hilo likisisitiza katika ripoti hiyo kwamba fikra ya kuiangamiza harakati ya Hamas haitekelezeki kutokana na nguvu za harakati hiyo na jinsi ilivyojikita mzizi katika fikra za wananchi na watu wa kawaida. Zaidi ya miezi miwili sasa, utawala wa Kizayuni unafanya jinai za kutisha na umeharibu kila kitu katika ukanda wa Gaza, lakini hadi hivi sasa umeshindwa kufanikisha lengo lake lolote zaidi ya ukatili wake huo. Gazeti la Der Spiegel la Ujerumani limemnukuu mtaalamu mmoja wa masuala ya makundi ya mukawama ikiwemo harakati ya Hamas akisema kuwa fikra kwamba Israel inaweza kuishinda Hamas na kuiangamiza kupitia mashambulizi ya kijeshi iko mbali na uhalisia wa mambo. Ideolojia ya Hamas imeenea kwenye harakati nyingine na haiwezekani kabisa kupambana na jambo hilo. Vile vile gazeti hilo limemnukuu mchambuzi mwingine wa kijeshi wa utawala wa Kizayuni akikiri kwamba yamkini kabisa kuiangamiza Hamas, kwani harakati hiyo si kundi tu, bali fikra na misimamo yake imejikita mizizi ndani ya nyoyo na akili za wananchi. Gazeti hilo limeendelea kumnukuu mtaalamu huyo wa Kizayuni wa utawala wa Kizayuni akisema kukabiliana na harakati ya Hamas kunafanana na operesheni ya kuisimamisha Ujerumani baada ya vita vya pili vya dunia, na maana yake ni kuwa operesheni namna hiyo inachukua makumi ya miaka kufanikishwa.
Wakati huo huo, Khalil Al-Hayya, naibu wa mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas huko Gaza, amesema kuwa anawahakikishia wananchi kwamba mukawama uko imara na utatetereka, bali unaendelea kutoa vipigo vikali kwa wanajeshi vamizi wa Kizayuni, na katika siku za usoni pia wa mukawama utatoa vipigo vikali zaidi kwa adui Mzayuni. Kwingineko, Wazayuni waomba mazungumzo, mukawama washurutisho wa kukomesha vita kwanza. Mkuu wa shirika la kijasusi la Israel Mossad amesema kuwa viongozi wa kisiasa wa utawala wa Kizayuni wamempa idhini ya kufanya mazungumzo kuhusu kusimamisha vita kwa muda na kwa ajili ya kubadilishana mateka, lakini viongozi wa Hamas wamesema kuwa hawakubali kufanya mazungumzo yoyote mpaka kwanza vita visimamishwe kikamilifu. Shirika la habari la Mehr limemnukuu kanali ya 12 ya televisheni ya utawala wa Kizayuni ikitangaza kuwa mkuu wa Mossad David Barnea amepewa idhini na wakuu wa kisiasa wa Israel kuendelea na mazungumzo ya kubadilishana mateka kwa upatanishi wa baadhi ya nchi. Kwa upande wake, tovuti ya habari ya Axios ya nchini Marekani imemnukuu maafisa wa kuaminika na kusema kuwa mwishoni mwa wiki hii mkuu wa Mossad ataonana tena na waziri wa mambo ya nje wa Qatar kwa ajili ya kuendeleza juhudi za kuanzisha tena mazungumzo ya kubadilishana mateka. Hivi karibuni utawala wa Kizayuni wa Israel uliwaua mateka wake watatu na kudai kuwa imefanya mauaji hayo kimakosa. Kwa upande wake, viongozi wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas wamekuwa wakisisitizia msimamo wao kuwa hakuna mazungumzo yoyote mengine yatakayofanyika ila baada ya utawala wa Kizayuni kukomesha kikamilifu mashambulizi yake ya kikatili dhidi ya raia wa Gaza. Usama Hamdan, mmoja wa viongozi wa ngazi za juu wa Hamas, kabla ya hapo alikuwa amenukuliwa akisema kuwa sharti la kuanza mazungumzo yoyote mengine ni kukomesha mashambulizi ya Israel dhidi ya wananchi wa Gaza. Baada ya kupita zaidi ya miezi miwili ya kufanya jinai za kutisha kwa madai ya kuangamiza makundi ya mukawama Palestina ikiwemo Hamas na kukomboa mateka wa Zayuni, hadi hivi sasa utawala wa Kizayuni umeshindwa kufikia hata lengo moja uliodai kulifuatilia kwenye jinai zake hizo. Shukrani kwa wababa wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.